Habari mtazamaji wangu mzuri, karibu kwenye kipindi cha leo ambacho leo mada husika nataka nizungumzie kwamba chukua kilicho chako au ishi maisha yako. Najua kwenye dunia tunapitia mambo mengi, tunapitia raha, tunapitia mazuri, tunapitia mabaya. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri anasema mazuri yanatokea na mabaya yanatokea ili tusiweze kujua kitu gani kipo mbele. Kwa hiyo kwenye dunia once tunaishi hapa, kuna mazuri yatatokea, lakini tukumbuke kwamba kuna mabaya yanatokea. Lakini swala la msingi pia inabidi tukumbuke kwamba inabidi tuishi kwenye hii dunia. Wapendwa watazamaji wangu, kwenye hii dunia hatujaja kuzulula, tumekuja kuishi. Kila mmoja mmoja wetu inabidi aweze kuishi kulingana na hata kama changamoto ziko nyingi namna gani, lakini hakikisha unaishi. Nikisema kuishi sasa, namaanisha uishi katika ule upekee wako. Once utakapoishi katika ule upekee wako, utakapoishi katika ile hali ya wewe yule wa ndani, kuna aina fulani ya ridhiko itakuwepo ndani yako. Kuna aina fulani ya amani utaipata ndani yako. Kwa hiyo ndugu yangu, utaishi namna gani katika ule upekee wako? Namna pekee ambayo unaweza ukaishi katika upekee wako ni pale ambapo utaweza wewe kuweza kujua wewe ni nani na chanzo chako wewe ni kipi. Wewe uweza kujiconnect na original yako. Wewe unajua umetoka wapi? Kwa nini upo kwenye hii dunia? Kwa nini watu wanazaliwa, wanakuwa, wanazeeka, wanakufa? Ni sawa, tutasema biolojia, lakini ndani ya hiyo biolojia kuna watu ambao wao waliishi, wakaishi katika ule upekee wao na wameondoka kwenye hii dunia. Kuna mambo makubwa ambao sisi tunafurahia kupitia kwao, kwa sababu wao walijitoa wakasahau vitu vingine. Mazuri yalitokea, mabaya yakatokea, lakini bado walisimama wao kama wao kuweza kuamua kwamba nimekuja duniani kwa muda maalum na kitu ambacho ninacho ndani nataka nikiishi. Kwa namna gani? Nimekuambia ndugu mtazamaji wangu, weza hatua ya kwanza kuconnect na source. Jiunganishe na chanzo chako spiritually. Ebu anza kujisearch wewe spiritually. Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ndio uliyeniumba. Kama Mungu wewe ndio ulioniumba mimi, najua lengo langu na kusudi la mimi kuwepo kwenye hii dunia wewe unalo. Mungu wangu wa mbinguni. Kama wewe unalo kusudi la mimi kuwepo kwenye hii dunia, niko tayari kukusikia unasema nini, nipo tayari kufuata yale ambayo umenielekeza niyafanye ili niweze kuishi kwenye upekee ambao umeniambia nije kufanya kwenye hii dunia. Ndugu zangu, sisi si mbuzi wala sisi sio kuku. Mungu ametupa akili, ametupa utashi, ametupa maarifa ili tuweze kuishi kulingana na. Kwa ndugu yangu mpendwa, na kuomba sana connect na source yako. Mungu kwako ni nani? Unamtambuaje Mungu? Kama unajua Mungu ndiye aliyekuumba na ikwepeki, Mungu ndiye aliyekuumba wewe. Either ukatae au ukubali, kwa sababu wewe hujawahi kujiumba na wewe hujawahi kuumba dunia. Kwa kivyovyote vile, hata kama akili yako ikikataa, lakini jua kwamba Mungu ndiye aliyekuumba wewe. Na Mungu ndo ambaye amekupa mamlaka wewe ya kuja kutawala hii dunia. Unatawala kwa namna gani? Lazima uconnect na nini? Na source. Jiunganishe na yeye. Unajiunganisha kwa namna gani? Mungu ana maneno yake yeye. Mungu ana ahadi ambazo amekupa wewe kama mtu aliyekuumba kwa mfano wake. Na Mungu kwa kuwa ni roho na sisi tumeumba kwa mfano wake, kwa hiyo sisi inabidi tuconnect na yeye spiritually. Inabidi tujiunganishe na yeye katika hali ya kiroho. Kwa kuwa ametupa miili ili tuweze kutawala vilivyopo, basi hii miili yetu iweze kumuishia nani? Bwana, tuweze kuishi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana ndugu zangu, tusihuzunike sana. Ni kweli matatizo yanatukuta mengi sana, lakini maisha bado yanaendelea. Mazuri yanatokea, tunafurahi, lakini bado maisha yanaendelea. Ndugu yangu, usikate tamaa, usivunjike moyo, endelea mbele, muangalie Mungu, yeye peke yake ndo ana hitimisho, anajua hitimisho la maisha yako. Usiangalie nani kasema nini, usiangalie situation inasema nini na kuelezea vipi, usiangalie aliyopita anaelezea vipi, lakini lazima uangalie Mungu aliyekuumba anazungumza nini na wewe.
Amen. Barikiwa sana.